Serikali kupitia kanuni hizi, sisi Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira na Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC tunasimamia kanuni hizi, hasa mifuko ya plastiki maarufu kama mifuko ya Rambo. Naomba tuelewane hapa kwamba kanuni hizi ni kwa ajili tu ya mifuko ya plastiki maarufu kama Rambo. Tumefanya kampeni sisi NEMC pamoja na ofisi ya makamu wa rais nchi nzima, kuanzia ngazi za mikoa, wilaya mpaka vijiji. Changamoto ambayo tumekutana nayo na hasa wasiwasi wa wananchi ni kwamba wameelewa, uelewa ni mkubwa, lakini wanajua kwamba ni katazo linaelekeza mifuko ya plastiki ambayo ni Rambo, lakini bado kuna watu ambao wana wasiwasi kwamba je, ile mifuko ya plastiki ambayo inafunga miwa, inafunga karanga, inafunga binzari pamoja na vinginevyo, kwamba je, itakuwaje? Kanuni hizo kwa maelekezo ya Ofisi ya Makamu Rais na Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, kanuni hizo zinaelekeza kwamba mifuko hiyo ya kufungashia karanga, miwa, binzari haijakatazwa. Serikali inaelekeza kwamba uweze kutumia mifuko hiyo, lakini uhakikishe kwamba imethibitishwa na shirika la viwango la taifa ambao ni TBS.
Sisi kama halmashauri ya jiji la Mwanza kwa kupitia mpiga jembe wetu nambari 1 Kiomoni Kiburwa Kibamba, ambaye tayari zoezi hili ameshalianza muda mrefu. Kila dustbin zilikuwa kwenye kila kata, kila maeneo, na watendaji wa jiji wamefanya kazi kubwa sana kuona kwamba yanakusanywa hayo maplastiki na kazi imeshafanyika sana. Kwa hiyo tuko sawasawa na tunaunga mkono kauli ya serikali kwa sababu ni maelekezo lazima tufanye. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba sisi kama jiji tutafanya haya mambo kama yalivyoelekezwa na hakuna kitu kitatokea, kwa sababu mkurugenzi wa jiji na wataalamu wanafanya kazi kubwa sana, lakini pia ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Nyamagana inatoa ushirikiano wa kutosha sana. Kwa hiyo uwe na amani, kazi inaenda vizuri. Lakini mwisho kabisa, kwa umuhimu wa pekee, nitoe wito sasa kwa wale watu wote baada ya kutoka hapa, isionekane kuna mtu anapita kusumbua wananchi, kuonea wananchi, kupiga wananchi au kuomba rushwa. Watanzania wa Rais Magufuli anawapendeni sana, hakikisheni mnafanya kazi kwa uhuru, kwa kuaminiwa, kwa kujiamini, isipokuwa mtii sheria bila shuruti, msivunje sheria. Kwa hiyo niombe sana uonevu usiwepo, hekima na busara itumike. Mungu awabariki sana. Asanteni. Dakika moja nimemaliza mkuu.
Umefinish mheshimiwa.
Waswahili wanasema mambo ni mengi, muda ni mchache. Wananyamagana leo wana shauku kubwa ya kusikia maelekezo ya serikali juu ya kukabiliana na hii mifuko ya plastiki. Lakini neno moja la faraja kwa Wananyamagana, tumemsikia mtaalamu kutoka ofisi ya makamu wa rais akileta neno la faraja kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wa karanga, mambo ya hivi viungo ungo nini, kwa mbele katazo halijawalenga, au sio jamani? Endeleeni kuwa na imani na serikali yenu. Serikali inayotokana na Chama cha Mapinduzi ni sikivu, inawajali wananchi wake na tutaendelea kusimamia, na ndio maana tuko hapa kuungana na serikali katika juhudi za kulinda mazingira yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi wanasiasa bwana, ukiona watu kama hao unaweza ukadhani uko kwenye kampeni ukaanza kuomba kura. Kamwona rafiki yangu diwani ananiangalia, mzee siombi kura, nilikuwa nasalimia. Asante sana, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Mwanza oye! Nyamagana safi! Mko tayari kumsikiliza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa? Tuko tayari? Haya.
Nyamagana oye! Magufuli oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Nyamagana, Mstahiki Meya, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya, mkurugenzi na timu yake, wawakilishi kutoka ofisi ya Makamu wa Rais na Baraza la Mazingira, Mheshimiwa diwani wa kata hii, Viongozi wote na wananchi wote, kwanza nianze kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba ametukutanisha leo hapa kwa jambo hili kubwa linalohusu uhai wetu. Mazingira ni uhai, na swala hili tunalolifanya leo ni kwa sababu ya uhai wetu. Na mimi nisiseme sana, ila niseme tu wananchi, swala hili limepitishwa na serikali. Swala hili ni jambo la muda mrefu, limeahirishwa mara nyingi, lakini takriban miezi 6 iliyopita mlimsikia Mheshimiwa Makamu wa Rais akitoa tangazo kwamba tarehe 1 mwezi wa 6 ndio mwisho wa matumizi ya mifuko hii ya plastiki maarufu kama Rambo. Ndugu zangu, mifuko hii haikuwepo. Watu wazima kama mimi mtakumbuka, mifuko hii haikuwepo. Na mifuko hii ilipoanza kuingia nchini ilikuwa ghali sana, haikuwa rahisi kama sasa, kwa sababu kuna watu wanasema hii mifuko ya sasa iliyoletwa ambayo ni rafiki kwa mazingira ni ghali. Ni ghali kwa sababu ndiyo kwanza imeanza na watengenezaji ni wachache. Hata hii ya Rambo ilivyoanza ilikuwa ni ya ghali, watu wazima wanakumbuka. Ulikuwa ukionekana na ule mfuko barabarani, wewe unaonekana mjanja, kwa sababu unaweza kutembea soko zima uko peke yako na ule mfuko wa Rambo. Ndio ilivyokuwa. Lakini leo mifuko hii imeenda mpaka ikawa na soko kubwa, watengenezaji wakawa wengi na gharama ikashuka. Ndio maana unaona mifuko ile ikawa rahisi. Mimi sina wasiwasi kwamba mifuko hii sasa tunapoanza itayakuta yale yale yaliyoikuta Rambo, itaonekana ghali, lakini muda si mrefu, kwa sababu ushahidi upo. Waziri wa Mazingira ndugu yangu Januari Makamba, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ukitizama hata sasa SIDO wanafanya mafunzo ya wajasiriamali wengi, na kwenye mkoa wetu wa Mwanza nimewaambia wiki ijayo waanze mafunzo ya wajasiriamali kutengeneza mifuko ya karatasi na mifuko ambayo ni rafiki kwa mazingira, pamoja na kukataza mifuko hii. Lakini ndugu zangu, hii ni fursa ya kiuchumi. Kwa hiyo tusipotee kwenye kulalamika, tupotee kwenye kutafuta fursa. Tuone katika hili fursa ni ipi. Kwa wakina mama, vijana, watu wazima, tutumie hii fursa. Tafuta karatasi, tafuta magazeti, tengeneza mifuko, peleka famasi, peleka sehemu wanakouza vyakula, peleka sehemu yote. Na mimi niwaambie ndugu zangu, hakuna jambo jipya lililowahi kumkuta binadamu asiache kupata mshtuko. Ndio maana hata nyumbani kwenu unatokea msiba, hata kama ni wa baba yenu, wa mama yenu, wa mjomba, wa shangazi, hatuombei hayo mabalaa yatukute. Lakini siku ya kwanza wote tunapataga mshtuko, lakini siku ya pili wote tunashiriki kwenda kuzika, na wale waliokuwa wanalia wanazidi kuwa wachache. Lakini mimi niseme jambo hili ni ukweli wa maisha kwamba mifuko ya plastiki inatuharibia mazingira, na mazingira haya ndio tunayategemea kwa maisha yetu. Leo ziwani mifuko ya plastiki imejaa sana, samaki wanakula mifuko ya plastiki, alafu mwisho wa siku samaki hao tunakuja kuwala sisi. Mifuko ya plastiki inafika mahali unakuta ng'ombe wanakula mifuko ya plastiki, mbuzi wanakula mifuko ya plastiki. Mwisho wa siku unapoenda bucha huwezi kuona alama ya mfuko wa plastiki kwenye nyama, lakini ujue kwenye nyama ile kuna mfuko wa plastiki ambao sasa unapokula ile nyama unahamia kwako. Na ukitaka kujua madhara yake, jaribu wewe kuchukua kale kamfuko keusi ka plastiki, jaribu kukatafuna uone shida yake.
Lakini inawezekana bila kujua, sasa hivi tumetafuna. Hata wewe labda kwenye umri wangu, wakipima kisayansi wanaweza kuta ile Rambo nimeshakula mbili kisayansi. Unaweza kuta wakikupima umeshakula Rambo mbili au tatu. Sasa wakati mwingine unaona kichwa kinauma tu, ukienda Sekotule wanasema huna tatizo, unaanza kwenda kwa Walagula, hamna kitu, umekula Rambo inakusumbua. Umekula samaki ambaye kala plastiki, umekula nyama ambaye mfugo umekula plastiki. Lakini tumeambiwa mifuko hii inatengenezwa kwa kemikali kali. Tumefika mahali mpaka tunachukua vyakula, unaenda kwa mamalishe unawekewa ugali na mchuzi kwenye mfuko wa plastiki. Maeneo mengi tu tumeanzisha huo utaratibu. Sasa ule moto sio kwamba tunasema mama zetu walikuwa wanafanya makosa, hapana, wote sisi tulikuwa tunakosea, wala hakuna wa kumlaumu mwenzake. Lakini tunasema ukishagundua tatizo, si unajirekebisha kama we ni mtu muungwana? Kwa hiyo mimi niwaambie ndugu zangu, wala tusione kama serikali inatuchukia. Serikali yoyote ambayo ni makini, ikiona jambo ambalo linapelekea maafa watu wake, lazima watasimama kidete kulibadilisha. Na serikali hii ya Dr. John Pombe Magufuli, na ndio maana makamu wa rais katoa mwongozo na waziri mkuu kwamba isitokee manyanyaso. Lakini niseme tafsiri yake ni nini? Sio kwamba tukikukuta na Rambo eti tutakwambia ah, mama una Rambo basi nenda tu. Hapana, tutakusimamisha. Kama uko Mkuyuni tutakuomba utupeleke ulikoipata. Inawezekana ziko nyingi huko. Sasa tukianza kutoka na wewe Mkuyuni mpaka turudi soko kuu, si umeshachelewa ulikokuwa unaenda? Sio hasara hiyo? Kama ulikuwa Nyakato ukasema umenunulia vitu soko kuu, tumekuchukua kule tumekurudisha huku, utuonyeshe ulikopata huo mfuko. Huo sio usumbufu? Sasa kwa nini tusiuepuke? Kwa sababu tukisema hakuna manyanyaso itakuwa haina maana, kwa sababu nimesikia kuna watu wanatoa lugha kwamba ah, bwana, si unajua serikali hii, ili jambo watasema leo, kesho, hata ukiwa nao utaweza kuzungumza nao tu, hata wakikukuta utajieleza tu. Sasa ndugu zangu, hakuna sheria za namna hiyo. Sheria ni sheria. Mfuko wa plastiki kuanzia leo ni marufuku, tuelewane. Sasa tuepuke manyanyaso, usiyakaribishe. Kama una mifuko ya plastiki hata nyumbani kwako, ikusanye, ipeleke ofisi ya mtendaji wa mtaa, ipeleke kwa mtendaji wa kijiji kama uko kwenye halmashauri zetu, ipeleke kwa mtendaji wa kata, peleka kokote kule, usikaribishe matatizo. Tunaposema pasitokee manyanyaso, sio kwamba tutaacha kusimamia sheria. Sheria iko pale pale na sheria haina mjadala. Ndio maana polisi tunawaambia hata ukimkuta jambazi usimpige, hata kama kaua, mchukue mpeleke kituo cha polisi aende mahakamani. Kwa hiyo utaratibu wa kusimamia sheria huko pale pale, lazima tuelewane, la sivyo tunachokifanya hiki kitakuwa ni mchezo wa kuigiza. Hatuwezi kusema leo ndio mwisho alafu tukakutana tena barabarani watu wako bado wamebeba mizigo na mifuko ya Rambo. Itakuwa hamna sheria hapo sasa. Lakini kusema tukutane mtu anaburuzwa, hapana. Lakini tukikukuta hata Kisesa umetoka soko kuu una mfuko wa Rambo, lazima turudi na wewe mpaka hapa soko kuu tuonyeshe ulikoutoa. Huo sio usumbufu, huo ni kusimamia sheria. Lakini ujue tukisharudi na wewe hapa, ukishatuonyesha ulipopata hiyo mifuko, tutamuuliza huyu mwenye duka, wewe mifuko hii bado unayo? Lakini ujue na kurudi Kisesa utarudi kwa gharama zako.
Sio kwamba tutakurudisha, hilo ulijue. Si tukishafika huku unatuonyesha aliyekupa, lakini Kisesa unarudi mwenyewe. Kama nauli ilikuwa imeisha utatembea, si lazima ukalale kwako. Sasa ndugu zangu, sisi kama serikali tunapenda watu wetu wawe na amani, lakini wote lazima tusimamie na kufuata sheria. Hata mkuu wa mkoa hayuko juu ya sheria. Nyumbani kwangu leo asubuhi mimi nimeamka kwa sababu nilijua nakuja hapa. Tokea wiki iliyopita nimewaambia sitaki kuona mfuko wa plastiki humu. Lakini leo nimeamka asubuhi nimekutana nayo miwili. Mimi mwenyewe nimeishughulikia, nimeibeba. Hakuna aliyeko juu ya sheria. Nimekuta mifuko miwili imeingia jana. Mimi wiki nzima hii nilikuwa nakagua nyumba nzima, kwa sababu nikasema iache mifuko hii ikutwe kwa wengine, sio kwa mkuu wa mkoa. Sasa mstahiki meya, kama hujakagua kwako, ukitoka hapa ukakague. Mheshimiwa diwani, itakuwa jambo la aibu sana leo unaenda nyumbani kwa mkuu wa mkoa unakuta mfuko wa Rambo. Na sisi ndio tumekaa hapa tunahamasisha wengine. Kwa wote, kila mtu akaanzie nyumbani kwako, kaanzie kwako. Lakini mifuko hii itolewe, ikusanywe, na tukifanya mambo haya, Watanzania tunajulikana kwa ustaarabu. Tufanye jambo hili kwa ustaarabu. Jambo hili ni kwa ajili ya maisha yetu. Sasa la pili, mtaalamu kasema hapa kuna vitu vinaitwa vibebeo, ndio vimepigwa marufuku mifuko hii, lakini vifungashio havijapigwa marufuku. Kwa maana yake mfuko wa kufungia karanga, vile vimifuko vidogo vile, mifuko ile tunafungia miwa, mifuko ile inafungiwa binzari. Ukienda sokoni huku utakuta viungo vya pilau vimefungwa kwenye vimifuko vile. Kwa sababu mimi nimetoka Uswahilini, napenda sana pilau. Kwa hiyo vile havijapigwa marufuku, lakini sharti kuna viwango maalumu vya mifuko ile. Lazima sasa wale wanaouza hii mifuko wafate huo utaratibu wa vile viwango vya aina ya mifuko inayotakiwa ambayo ni rafiki kwa mazingira. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie zoezi hili kwenye mkoa wetu limeanza rasmi, litasimamiwa kwa ustaarabu, lakini sheria haina ustaarabu. Sheria ni msumeno, lakini sisi tunaosimamia sheria ni watu wenye akili, watu wazima, yatatizamwa mazingira, lakini sio kisingizio ukikutwa na huu mfuko ukaanza kulia hali. Hapana. Kwa asitokee mtu akajipa moyo. Kuna lugha zimeanza, wanasema si unajua serikali bwana, wamesema bwana watu wasinyanyaswe. Manyanyaso utayatengeneza mwenyewe. Tukikuchukua sisi hapa polepole tukakupeleka polisi, tukakupeleka Butimba, hatujakunyanyasa, tumekutendea haki. Ndio haki unayostahili. Ila mtu akikukuta na mifuko yako ya Rambo 1000 akaanza kukupiga mateke, akafanya nini? Huyo kakunyanyasa. Anachotakiwa kufanya ni kufika hapo, afisa mazingira yupo, anakupiga ile faini inayotakiwa, kama ni 50,000 unatoa. Ukishindwa wanakupeleka polepole kama bibi harusi mpaka Central. Na kule Central sisi tunatoaga mlo mmoja tu saa 8. Na uzuri wake kule maji ya kuoga ulipii, umeme ulipii, pa kulala bure. Na kule ni marufuku mtu kukusumbua. Mnaweza kusumbuana wenyewe kwa wenyewe kule, lakini sisi huku nje tunasema kule salama. Lakini mimi niwaambie, serikali isingependa hata siku moja Mwananchi wake apate usumbufu. Kwenye zoezi hili ambalo dhana yake kubwa ni kulinda maisha yetu. Zoezi hili linafanywa kwa sababu ya dhana moja kubwa tu, maisha yetu yako hatarini, lazima tuhangaike. Serikali imeona lazima itimize wajibu wake, haiwezi kuacha maisha ya watu wake yakahatarishwa, na wakati tuna uwezo wa kubadili haya mazingira yetu tukawa na vitu ambavyo ni salama zaidi kwa maisha yetu. Kwa haya mengine nilikuwa nakoleza tu ili tuelewane. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu wale wazalishaji, tubadilishe mifumo yetu ya uzalishaji, tufate sasa uzalishaji huu wa kisasa wa mifuko ambayo ni rafiki kwa mazingira na kwa afya zetu. Wale waliokuwa wanaleta mifuko hii kwenye mkoa wetu, sasa nendeni mkalete mifuko ambayo ni rafiki zaidi kwa mazingira. Siku hizi mbili tatu gharama hizi zitashuka, wala sina wasiwasi. Nilikuwa naongea na mtu mmoja anasema ana makontena zaidi ya 100 bandarini ya mifuko hii ya kisasa. Ikija ile mifuko hii inauzwa 200 300, itaanza kuuzwa 50 50 kesho kutwa tu hapo. Lakini na wafanyabiashara wadogo wadogo tufate utaratibu huu. Najua wako wengine wale walikuwa wanatembeza mifuko sokoni. Tubadilike, twende na wakati, tubadilike kwa haraka, kwa sababu mtu wa mazingira au afisa mwingine akikukuta na mifuko yako lazima ataichukua, hata kama hataki kukunyanyasa, kuichukua ataichukua, manake mtaji wako unapotea. Sasa kwa nini unataka kuathirika? Tusiende huko. Lakini wakina mama na vijana, kuna magugu maji yale ziwani, kuna wataalamu wanakuja sasa watuelekeze jinsi ya kuyakausha na kutengeneza vikapu na mifuko. Tuanze wote kwenda kwenye ujasiriamali. Na sasa hivi tuna kiwanda hapa Mwanza, hii mifuko tukiipata wanaweza kututengenezea madawati na meza na mabomba na kila kitu. Kwa hiyo tunapoikusanya tusiwe na wasiwasi, itachukuliwa, tusiende kuitupa kwenye vyanzo vya maji wala tusiitupe kokote. Kuna utaratibu maalumu ambao jiji na wilaya wameuweka, kila wilaya wataikusanya hiyo mifuko kuipeleka huko kwenye hicho kiwanda, kwa sababu tukiitupa au tukiichoma moto tunazidi kuharibu mazingira. Moshi ule wa plastiki ni mbaya sana. Tukisema tukatupe tu, bado tunaenda kuipeleka kule ambako itakaa miaka zaidi ya mamia ikiwa bado haijaharibika. Kwa hiyo tusimamie hili kwa pamoja, na ustaarabu utakuwepo, uungwana utakuwepo, lakini usisababishe kunyanyaswa. Wewe kuwa wa kwanza kutii sheria bila shuruti. Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi kwamba zoezi sasa la udhibiti na usimamizi wa matumizi ya mifuko hii ya plastiki kwa mujibu wa maelekezo yaliyotolewa na serikali na kanuni zake limezinduliwa rasmi kwenye mkoa wetu wa Mwanza, na kuanzia sasa zoezi linaendelea mpaka mwisho wa dunia. Zoezi hili halina mwisho kwa sababu linahisi uhai. Wewe ukiondoka unatuachia tulio hai, mimi nikiondoka na waachia walio hai, wanaendelea kulinda mazingira ili tuwe na uhai mzuri zaidi na watoto wetu waje kuwa na maisha bora kama tuliyoyapata sisi na vizazi vingine vingi vijavyo. Nawashukuru sana, niwatakie kila la heri. Niko tayari kwa ratiba inayofuata.